Joti, mambo vipi?
Safi tu, habari.
Safi, hongera sana.
Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sana. Hili jambo huwa halizoeleki ukiwa pale stejini, lakini tumepita katika viunzi vizito, lakini tunasema Mungu ni mwema na tumechukua tuzo yetu ya mchekeshaji bora.
Shika tuzo bwana.
Au unajua mimi kama nimejifungua, kwa hiyo mtoto anashika ndugu. Ndio hii hapa. Hii ni tuzo ya mchekeshaji bora Tanzania. Na kwa sababu hii ni tuzo ni ya nje. Ni Hollywood ambao wamekuja kuifanyia hapo. Kwa hiyo ni kama ya dunia. Nimekuwa mchekeshaji bora duniani. Kwa wenyewe huko wanatambua. Wanaelewa nini kimefanyika.
Ongea na mashabiki zako, ulikuwa unagombania hiyo tuzo na wachekeshaji wengine kina nani na nani?
Katika kategori hii tulikuwa watatu. Alikuwepo Masanja, alikuwepo na Tin White pamoja na mimi. Na bahati nzuri kwa sababu najua uwezo wa kila mmoja, kwa sababu ni watu ambao nimefanya nao kazi muda mrefu sana na wajua, kwa hiyo tunajuana uwezo wetu. So haikuwa kazi rahisi kwangu kwa sababu ni watu ambao nimefanya nao kazi muda mrefu. Kwa hiyo hata wao kuwachagua pia kuwepo pamoja na sisi watatu, watu heavy, kiukweli kwangu haikuwa kazi rahisi kusema kwamba okay, naweza kachukua mimi, haikuwa kazi rahisi. Lakini pia na pia wanasemaga siku zote katika mambo kama haya lazima patikane mshindi. Na imedondokea kwangu, basi nashukuru pia. Yeah.
Uliposikia kwamba umeingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za HAPAWARDS na hao watu ambao umewataja, yaani ulipokeaje mapokezi ya hao watu ulikuwa unagombania nao? Kwa sababu wote ni wakali, Masanja mkali, Tin White mkali na wewe mkali.
Yeah. Nilipokea ndivyo kwa sababu kwanza kifupi tuzo imekuwa kama za kushtukiza. Hazikufanya kuandaliwa wasanii. Na hii kidogo imekuwa tumeingia kwenye experience mpya kwa sababu tushazoea zikitokea tuzo na sisi pia tunapata taarifa, lakini pia tunatoa taarifa kwa wanaotokea kutupigia kura. Kwa hiyo ilikuwa haina kupiga kura. Yaani unachomolewa kama unaingia machinjioni, kichwa hauna, mguu hauna, yani ndio hivyo. Kwa hiyo hata hapa hivi mimi nimeshangaa. Kwa hiyo nikajikuta tu bwana umechaguliwa kwa nominees. Naambia ni nani au ni nani nominees ya nasikia bwana HAPAWARDS, okay nawatambua. Lakini mbona umechagua ghafla hivi, unaingia tu kundini ghafla afu unaambia atoke huyu mwingine abaki. Kwa hiyo nilipokea kwa mshtuko kwa sababu sivyo ambavyo tumezoea kwa tuzo nyingi za hapa Tanzania. Yeah.
Unadhani labda ni kipengele gani au section gani ambayo imekupatia tuzo? Maanake una vipengele vingi sana, una act mara kama mwanamke, mara kama mzee, mara unakutana na kina nani hapa mabouncer. Yaani kipengele gani ambacho wewe unaona mashabiki wako wanakivutia na wanakipenda hasa ukiigiza nini?
Kwa hii ambayo kwenye kategoria hii comedy ambayo imechukua tuzo hii na kuwa mchekeshaji bora ni Maharage ya Mbeya. Ni ile clip ya Kiboga. Yes, ndio ambayo imechukua tuzo hii na mimi kuwa mchekeshaji bora. Yeah.
Unadhani labda kwa hiyo ukivaa uhusika wa mwanamke ndio mashabiki zako wanapenda zaidi au wewe unaona vipi?
Hapana, ndio maana nikasema hata wao HAPAWARDS walichokifanya ni kwamba wametushtukiza hata sisi. Maana yake huwa tuna utaratibu, unaleta kazi, ukileta kazi ndio wanaichagua bana, hii inafaa, inafaa na nini, ina vigezo na nini. Na ile ni moja kati ya kazi ambazo nafikiri ilikuwepo katika list ya kuchaguliwa, lakini sasa sikuwaza wala sikujua kama itakuwa ile, kwa sababu hata tuzo nyingine huwa wanachukua kwa cast nyingine. Zipo ambazo zimechukua kwa cast ya Babu, zipo ambazo zimechukua kwa cast ya Nishai, Mtombangele Kitwango, Mikazo, Miguno, Misuguano. Kwa hiyo ni nyingi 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 nyingi, yes, yeah.
Joti, hujanijibu bado. Katika hizo ulizozitaja, ipi ambayo unaiona umebamba sana, unaipenda kutoka moyoni kwamba nikiigiza hivi basi nawabamba na mashabiki zangu?
Mimi nikwambie ukweli, katika cast ambazo nikizicheza na enjoy karibuni zote. Nikwambie ukweli, yani kile ninayoicheza mimi nakuwa ni yule mhusika unayemuona kwenye ile cast. Kwa hiyo zote mimi nikizicheza zote, na uzuri wewe sio mgeni na mimi na hakuna mgeni na mimi.
Subiri kwanza, naona umeongezana na timu hapa.
Yes.
Wape shavu basi timu yako uliyoongozana nao.
Kwa sababu simeanza na mimi. Kuna familia yangu hapa. Hapa kuna Nanga.
Nanga, sogea bwana Nanga.
Familia nayo hii hapo. Alafu kuna Mlewa hapa.
Aliyekutolea asili yako wewe kama wa Kinondoni akwambia, ah, huyu bwana mbona dalali.
Basi ongea nao wasikie na wao, nao pia watakuwa na kuongea.
Sawa, mnasogea bwana.
Tumetembea na mhusika. Sisi tumemaliza shughuli. Sisi tuko na mtu mmoja.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, huyo ndo Joti amechukua tuzo ya uchekeshaji bora. Alikuwa anagombania tuzo ya mchekeshaji bora akiwa na Tin White na Masanja Mkandamizaji. Hatimaye yeye ndo ameibuka kuwa mshindi.